Akaniambia wewe na dada yako hamuongei, ni kweli. Akaniambia chanzo, hii vita yote ni ya mama yenu. Na kweli mama amepita kwenye vita kubwa sana.
Mfanya kazi.
Alikuja kama mfanyakazi wa ndani.
Mhm.
Nina ushahidi mmoja, ndugu mtangazaji.
Mhm. Mhm.
Siku moja wakati bado mwanangu kichwa chake hakijakaa vibaya zaidi, aliniambia, mama, karibu nyumbani.
Nyie ni kioo cha jamii, inapaswa na inatakiwa hayo mambo yenu muyamalize, ili mafans wanapotazama na kuona sakata lenu waone limeisha na mkiendelea kuishi kwa upendo wa kimungu, kwa sababu ninyi ni watu wa Mungu, lakini pia ni wahubiri kwa njia ya nyimbo. Muyamalize hayo, msiwe kama wa dunia ambao wakiimba wakichukiana wao kwao ni kawaida. Haleluya, mtu wa Mungu, natazama na kujia kwa wakati mwingine tena, kuja kuleta suluhisho la kudumu ambalo halitakuwa na majuto milele na milele. Yote katika yote, vita ya panzi ni furaha ya kunguru. Ifahamike hivyo na ieleweke hivyo siku zote na daima, ni kwamba panzi ambapo wanakuwa wakipigana siku zote, kunguru huona ndio furaha yake. Kuna namna 1, 2, 3, 4, 5 hunufaika hapo kwa hao panzi. Naongea nini? Namaanisha nini? Ama narenga nini? Ya kwamba mgongano huu unaoendelea kati ya Beatrice Mwaipaja, Martha Mwaipaja na Joan. Kwanza kabla ya yote, mama yao Martha Mwaipaja na Beatrice kwanza hulemewa, lakini pili kichwa kinakwenda kasi, kwa sababu humfanya, yani migongano yao humfanya awaze, afikirie, atafakari. Kwa hiyo mwisho wa siku hujikuta huendelea vibaya, wakati ilitakiwa watoto wawe wakimwona mama yao akiendelea vizuri, akinufaika, lakini akila matunda yao. Lakini siku baada ya siku naona haendelei vizuri. Kwa maneno ya Beatrice anasema maneno yao, migongano yao inamfanya mama apate kama vile na pressure, lakini mwisho wa siku unakuta anaishia kuwa na stress ambazo inamfanya mwisho wa siku, maana ukiwa na stress ndo mlango wa vidonda vya tumbo, ndo mlango wa magonjwa ya aina zote, hiyo stress. Migongano yao ambayo inaendelea, Beatrice, Martha Mwaipaja na Joan akiwepo ndani yake, ni kwamba moja kwa moja hiyo migongano ni automatically lazima ilete mpasuko, lazima ilete mgawanyiko, lazima iwagawanye watu kimakundi. Yani lazima ilete mpasuko ambao utatengeneza Team Martha Mwaipaja, Team Beatrice, Team Joan. Na ni jambo ama ni kitu ambacho hakitakiwi kwa mujibu wa Biblia, kuwagawanya watu kimakundi, kuwapasua kwa lengo na nia na madhumuni, yani kwa migongano yenu nyie. Ni lazima ni automatically italeta mgawanyiko, na mpaka sasa sio tu ni mpaka sasa imeshaleta. Ni kuna watu ambao wapo nyuma ya Martha Mwaipaja, kuna watu ambao wapo nyuma ya Beatrice, kuna watu hao ni watu wepi? Mafans. Kuna mafans ambao wapo nyuma ya Beatrice Mwaipaja, kuna mafans ambao wapo nyuma ya Martha Mwaipaja, kuna mafans ambao wapo nyuma ya Joan. Lakini mwisho wa siku kila mmoja anajikuta na mafansi wake waliopo nyuma yake ambao wanapigia debe, wanakubali, wanaona endelea, kaza buti, haujakosea nini. Yule kachimba shimo atatumbukia mwenyewe, anachokifanya anatamani huduma yako iharibike, ifanye nini, na mengine kele kele yanayoendelea, matusi ya namna nyingi ambayo yanaendelea. Yote hayo yalicholenga haswa hususan ni kugawanya watu na kutengeneza na kuweka watu kimakundi makundi, makundi ambayo yanamkubali huyu, yanamkubali huyu, yanamkubali huyu. Kinachofanyika mwisho, kitakachotengenezeka ni chuki, ambao kuna mafansi hao watakuwa wanamchukia huyu, mafansi wa huyu wanamchukia yule, mafansi wa yule wanamchukia huyu, na ni kitu ambacho hakitakiwi. Hata kama watu watapasuka na kugawanyika, basi wagawanyike kwa nia njema ambayo haitatengeneza watu kwanza kuchukiana pasipo sababu za msingi zenye kuleta kichwa, zenye kichwa na miguu. Na katika hayo tunakuwa hatujengi, tunakuwa ni automatically tunabomoa. Kuleta michokochoko kama hizi ambazo ni chokochoko ambazo nafika pale pale, naenda pale pale ya kwamba furaha ndio furaha ya kunguru, vita ya panzi ni furaha ya kunguru. Automatically kuna watu nakuta kwenye migongano hii ya familia hii, kuna watu wanafurahi, ndio furaha yao. Kuna watu wanaona sasa hawaendi kumaliza vizuri, kuna watu wanaona hawa wanaenda kupasuka, kuna watu wanaona hawa wanaenda kutokuwa, yani wanaenda kutengeneza namna ambazo zitaleta mgawanyiko na mpasuko ambao hautakuwa na faida yoyote. Hiyo na ifahamike hivyo ya kwamba kinachofanyika ni vitu ambavyo vilikuwa na kukaa tu chini, kuketi chini, kuyamaliza, kujadili, kuyamaliza, ili pasiwe na hizi namna ambazo mbili tatu ambazo zinakuwa natilia mashaka kwenye jamii. Vita ya panzi ni furaha ya kunguru. Kuna watu ambao kwenye huu mpasuko, huu mgawanyiko na hizi namna ambazo hizi za mgongano kwenye hii familia zinafanya zinatengeneza hii mipasuko, hii migongano inatengeneza watu kwenye jamii wawe na mashaka, wawe na mashaka, yani mashaka na yule, mashaka na huyu, wawe na muamini huyu au wengine wamwamini huyu, wawe na mashaka na yule. Kwa ni kitu ambacho kiucha Mungu haitakiwi. Lakini pia ni kumfanya Mama Martha, Mama Beatrice awe na stress kwa sababu tu ya mgongano na mpasuko. Yaani kiuhalisia hakuna mama ambaye anapenda ama hakuna mzazi ama mlezi anayependa kuona mpasuko wa wanaye, ama mgawanyiko wa wanaye ama mapigano ya wanaye. Mwisho wa siku kinachokuja kupelekea ni kwamba hawa watoto wanaweza wakachukuliana maamuzi ambayo hayana busara ndani yake, maamuzi ambayo mwisho wa siku yakawa na kujutia kwa sababu tu ya haya mawili matatu yanakuwa yameendelea kati ya hawa watoto. Lakini niseme neno hili ya kwamba kukosea kusisababishe uendelee kukosea zaidi. Yaani kukosea kusisababishe sasa ndio uendelee kukosea zaidi, hususani kwa kina Joan, kuna Martha, kina Beatrice. Yaani kukosea kusifanye ama kusihalalishe ya kwamba ndio uendelee kukosea zaidi kwa sababu tu umejua umekosea, basi nitaonekanaje, nitajulikanaje, watanionaje. Zinaanza kugonga kichwa kwenye ufahamu, zinaanza kugonga kichwa kwenye akili, kwamba zinakuja zinasababisha sasa niendelee kukosea zaidi. Kusisababishe uendelee kukosea zaidi. Ngoja nikusomee andiko moja hapa kwenye Zaburi ngapi hapa? Zaburi 78, Zaburi 78 mstari wa na ule mstari wa 27. Nasemaje hapa? Nasemaje hapa? Kukosea kusifanye ama kusihalalishe uendelee kukosea zaidi. Zaburi 78 hapa na mstari wa 27 anasemaje hapa? Kianzia ule mstari wa 27 anasema, akawanyeshea nyama kama mavumbi na ndege wenye mbawa kama mchanga wa bahari. Akawaangusha kati ya matuo yao pande zote za maskani zao. Wakala wakashiba sana, maana aliwaletea walivyovitamani. Lakini kabla ya kuitosheleza shauku yao, huku chakula kikiwa bado kinywani mwao, hasira ya Mungu ikapanda juu yao, akawaua waliokuwa wanono, akawaangusha chini vijana wa Israeli. Pamoja na hayo wakazidi kutenda dhambi, wala hawakuyaamini matendo yake ya ajabu. Kwa hiyo akazikomesha siku zao kama pumzi, na miaka yao kwa hofu ya kuwastusha. Alipowaua ndipo walipokuwa wakimtafuta, wakarudi wakamtaka Mungu kwa bidii. Wakakumbuka kuwa Mungu ni mwamba wao na Mungu aliye juu ni mkombozi wao. Hawa jamaa alipowaua ndipo walipokuwa wakimtafuta, yani yalipowakuta mabaya, yalipowatokea mabaya, ndipo waliposhtuka na kuanza kuamua kumtafuta kwa bidii. Walipoanza kumtafuta kwa bidii kwa sababu yamewakuta, yamewatokea mabaya. Sasa we usiwe ni moja kati ya viumbe ambao yawakute yakukute mabaya, yawatokee mabaya ndipo ushtuke ama ndipo uamke. 36. Lakini walimdanganya kwa vinywa vyao wakamwambia uongo kwa ndimi zao. Kwa maana mioyo yao haikuwa thabiti kwake, wala hawakuwa waaminifu katika agano lake. Lakini yeye kwa kuwa anayo rehema, Husamehe uovu wala haangamizi. Mara nyingi huipitishia mbali ghadhabu yake, wala haiwashi hasira yake yote. Akakumbuka ya kuwa wao ni kiwiliwili, upepo upitao wala haurudi. Walimwasi jangwani mara ngapi, na kumhuzunisha nyikani? Wakamjaribu Mungu tena na tena, na kumkasirisha Mtakatifu wa Israeli. Hakukumbuka mkono wake, wala siku ile alipowakomboa na mtesi. Lakini bado narudi kusema ya kwamba kukosea kusisababishe ama kusifanye uendelee kukosea zaidi. Shtuka Joan, shtuka Beatrice, shtuka Martha, kwamba kukosea kusifanye uendelee kukosea zaidi. Lakini pia furaha, yani huu mpasuko wenu, mgawanyiko wenu, kuna watu hufurahi, kuna watu huona sasa ndo ilitakiwa iwe hivi, ndo ilipaswa iwe hivi. Lengo na kutazama ni mwisho wenu uwe wa aibu sana. Hapo shetani hufurahi sana, yani kuzimu na shetani hufurahia sana, kwa sababu anajua katika ninyi hatakosa kupata, kwa sababu kila mmoja nyuma yake ana mafansi wengi, hatakosa kupata mafansi wake ambao watajitoa zatiti na watajizatiti kwake. Nimalize, nitakujilia kwa wakati mwingine tena. Nimalize kwa kusema kwamba vita ya panzi ndiyo furaha ya kunguru. Huo mpasuko wenu mngeumaliza mara moja ili maisha mengine, kwa sababu kuna maisha mengine baada ya mpasuko, kuna maisha mengine baada ya migongano na mizozo mizozo, kuna maisha ambayo yanaendelea hapo zaidi. Kaeni chini, ketini chini, muyazungumze, kwa sababu ninyi ni vioo, ni kioo cha jamii. Kaeni chini, muyazungumze na myamalize. Msitengenezane, msitengeneze chuki na mkaanza kuchukiana, mwisho wa siku mkajikuta mnaharibu na kupasua undugu. Ni kweli tu ndugu katika Bwana, lakini pia kuna undugu ulio na undugu. Neema ya Kristo ikupe kuelewa haya niliyoongea. Neema ya Kristo ikusaidie sana yoyote, lakini pia neema ya Kristo ikuwezeshe kuendelea kunifuatilia zaidi na zaidi, maana naamini katika haya niliyoongea kuna namna, kuna jambo ambalo utakuwa umejifunza. Neema ya Kristo iwe pamoja nanyi nyote. Asanteni kwa kunisikiliza.